Leo tutaangalia vipengele vya fasihi simulizi vinavyojitokeza kwenye fasihi andishi. Pengine umekuwa ukisikia kuhusu mchango wa fasihi simulizi katika fasihi andishi. Kwa vile kazi hii imenuia kuchunguza vipengele vya fasihi simulizi vinavyojitokeza katika fasihi andishi, na tutaangalia utokeaji wa vipengele hivi katika riwaya ya Adili na Nduguze, Wasifu wa Siti binti Saad. Riwaya Adili na Nduguze na Wasifu wa Siti binti Saad. Hii ni mifano tu, ni kazi ambazo zimetumika kuonesha mifano tu, lakini bado unaweza kuchambua vipengele hivi katika kazi yoyote ya fasihi andishi. Hivyo ni vyema kabla ya kufanya uchambuzi wa uchunguzi, kwanza vieleze vipengele hivyo vya fasihi simulizi. Wataalamu kwa mpangilio fulani mahususi huwa na wahusika, yaani watendaji au watendwaji katika matukio yanayosimuliwa. Aidha, hutumia lugha ya kimaelezo. Lugha hiyo wakati mwingine huchanganywa na mazungumzo. Vilevile utambaji au utoaji wake huweza kuambatana na vitendo au ishara. Pia huwa na maelezo ya kweli au ya kubuni na yenye funzo fulani kwa jamii. Masimulizi yana tanzu nyingi. Mulokozi 1996 anaeleza kuwa tanzu zinazofahamika zaidi ni kama vile hadithi za kubuni ambazo hujumuisha ngano, istiara, michapo na hekaya. Maigizo kwa mujibu wa Mulokozi ni utanzu mwingine wa fasihi simulizi unaomithilisha unaofanya umithilishaji. Anaeleza kuwa umithilishaji unatumia watendaji kuiga tabia na matendo ya watu au viumbe wengine. Mara nyingi natiki za Kiafrika ni kama vile ngoma, utambaji wa hadithi, nyimbo na matendo ya kimila, kwa mfano jando na unyago. Yapo pia matukio yanayoambatana na michezo ya watoto, matanga, uwindaji, kilimo na kadhalika. Natiki nyingi hutumia mapambo maalum. Kwenye ushairi simulizi, Mulokozi anaeleza kuwa ushairi simulizi wenye kufuata kanuni fulani za urari wa sauti, mapigo ya lugha na mpangilio wa vipashio vya lugha. Lugha ya ushairi katika fasihi simulizi hupambanuliwa na lugha ya kawaida kwa namna inavyopangiliwa. Sasa nafikiri tunaweza kuangalia moja kwa moja vipengele. Kupeleke moja kwa moja kwenye vipengele vya fasihi simulizi ambavyo aghalabu hutokea katika fasihi andishi. Kipengele cha kwanza ni semi. Hapa utakutana na methali, vitendawili, simo au misimu, lakabu, kauli, tauria na kadhalika. Lakini vile vile kuna mazungumzo, mfano malumbano ya kijamii, hotuba, sala na kadhalika. Masimulizi, kiacha mazungumzo kuna masimulizi yenye muundo kilahaja, hekaya, visakale, kumbukumbu, istiara, hadithi, ngano, maigizo ya kidini, mandhari pamoja na dhamira. Lakini vile vile kuna maigizo kutegemea na shabaha ya muktadha husika. Kuna matumizi ya ngoma au ngomezi katika kutoa taarifa kwa kutumia ngoma kwa jamii fulani. Jamii zimekuwa kwa asili zikitumia ngoma katika matukio mbalimbali. Lakini pia kuna ushairi, nyimbo na ushairi maghani. Nyimbo za aina yoyote ile zikitokea katika fasihi andishi, basi hicho ni kipengele cha fasihi simulizi katika fasihi ya andishi. Lakini pia kuna wahusika kama wanyama, miti, majabali, miungu, mashetani, mazimwi. Hawa ni wahusika wa kifasihi simulizi. Wakijitokeza katika fasihi andishi, basi ni mchango wa fasihi simulizi katika Kuikamilisha fasihi andishi. Vile vile dhamira kama kujitolea, ushujaa, ukarimu, elimu binafsi na kadhalika zinasadifu matukio ya kijamii katika fasihi simulizi. Sasa vipengele hivi ni kwa mujibu wa Mulokozi 1996, na kama ukisoma katika matini hii yote kwa ujumla utaona jinsi ilivyoelezwa kwa kina kwa kurejelea wataalamu mbalimbali na kufikia uchambuzi wa vipengele ambavyo Mulokozi ameviainisha kuwa vinajitokeza katika fasihi andishi, ikiwa ni mchango wa fasihi simulizi katika fasihi andishi. Karibu katika darasa la Kiswahili. Ulikuwa nami Mwalimu Maeda.